Serikali ya awamu ya 8 chini ya uongozi wa Dr. Hussein Ali Mwinyi imebainisha azma yake ya kuifungua Zanzibar kiuchumi kupitia sekta ya miundombinu. Katika kuimarisha miundombinu hiyo inajumuisha sekta ya anga kwa kuviendeleza viwanja vyake vya ndege. Kutokana na changamoto ya kuzidiwa jengo jipya nambari 3 Terminal 3 kwa abiria wanaowasili uwanja wa ndege wa kimataifa Abeid Amani Karume, leo Septemba 2, 2022, Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi imetiliana saini hati ya makubaliano juu ya kufanya upembuzi yakinifu wa ujenzi wa jengo jipya nambari 4 Terminal 4. Zoezi hilo la utiaji saini hati ya makubaliano limefanyika katika ofisi ya wizara hiyo Kisauni, ambapo ndugu Hadija Hamis Rajab, katibu mkuu, amewakilisha wizara na bwana Eric Florison akiwa mkurugenzi mtendaji amewakilisha kampuni ya Bookish kutoka nchini Ufaransa. Akizungumza mara baada ya zoezi hilo la utiaji saini, Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Dr. Khalid Salum Mohamed amesema serikali imeamua kujenga jengo jipya nambari 4 la abiria ili kutatua changamoto iliyopo ya kuzidiwa kwa jengo nambari 3 wakati wa kushuka abiria katika kiwanja hicho. Waziri Dr. Khalid ameeleza kuwa upembuzi yakinifu utakaofanyika hautoiharimu serikali kiasi chochote cha fedha na badala yake serikali italazimika kutoa wataalamu ili kushirikiana na kampuni hiyo.
Wametukubalia maombi ya serikali, wameyakubali kwamba wao watafanya upembuzi yakinifu bila ya gharama zozote, ili tuweze kupata picha ya mambo au hatua ambazo tunaweza tukazichukua kwa sasa ili kuweza kufikia yale mahitaji tunayotarajia huko mbele. Walichokitaka kwetu ni kwamba tuwape timu ya wataalam watakaoshirikiana nao katika kufanya upembuzi yakinifu huo.
Mheshimiwa Waziri amefafanua kwamba dhamira ya serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inakusudia kujenga jengo jipya litakalokidhi mahitaji kwa zaidi ya miaka 20 ya siku zijazo.
Tunachokifikiria tuwe na jengo jingine la abiria, kwa maana tutasema ni Terminal 4 itakaokuwa na uwezo wa kuchukua abiria na kuweza kukidhi mahitaji yaliyopo kwa kipindi cha miaka 20, miaka 25, miaka 30 mbele. Hayo ndo mazumuni yetu.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji kutoka kampuni ya Bookish Bwana Eric Florison amesema wanaishukuru serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Wizara ya Ujenzi kwa kuwapatia kazi hiyo, kwani kitendo hicho kinaashiria imani kubwa walionayo kwa kampuni hiyo.
Well, on our side, we'd like first to thank you for the trust you are giving to us and with our partner DAR in close collaboration with the teams of Zanzibar Airports Authority on this feasibility study. And I believe that our partner DAR shares the same motivation.
Nikiripoti Kasimu Abdi, Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, Zanzibar.